Shalom. Baba ameongea neno ambalo limenigusa sana. Na sikuwahi kumwambia kwamba kuna muda natoa nikiwa sina. Yaani kuna muda nasikia kama moyo unawaka moto. Natoa nilicho nacho nampa baba. Lakini baada ya pale huwa nasikia amani. Amani imetawala ndani mwangu. Siku moja tulienda Bunju.
Bunju, yes.
Baada ya kumaliza ibada, wakati tunataka kuondoka, nikaja
Yes.
Ile pesa ilikuwa ni ile ile, sikuwa na pesa nyingine, wala sikujua kwamba usafiri nitalipia nini. Nikawaza nikasema, hivyo hivyo itakavyokuwa, ngoja nitoe hata kama sina chochote, nikifika nyumbani nitajua. Yaani nimeenda nyumbani, nimefika nyumbani, naenda kuchukua pochi yangu, nakutana na pesa. Nikachukua pesa, nikalipa usafiri. Nikamshukuru sana Mungu, nikasema Mungu, hakika wewe ni huyu. Hakika wewe ni huyu. Na mara zote nimewahi kufanya, sijawahi katika hiki kipindi hiki ambacho tulikuja na mume wangu kwa anatuombea. Kipindi hicho baada ya hapo sikuwahi kukupa pesa nikiwa nayo nyingi. Bali nilikuwa natoa kile kinachouma, chenye maumivu. Hata wakati tumeenda Afrikana, yaani kile ambacho ulikuwa nakipokea ni chenye maumivu, lakini cha kushangaza, nilikuwa nasikia amani, amani ya kupitiliza, yani ile nauona ushwari mahali ambapo sihisi. Na ushuhuda wangu mkubwa mwingine ni kusimama tu hapa, hapa tu. Inawezekana hapa huwa nakuja unaniombea naondoka, lakini ushuhuda wangu mkubwa ni kusimama hapa tena siku ya ibada. Ninamshukuru sana Mungu kwa hili na ninamshuhudia Mungu wa mahali hapa. Kama hujawahi kumuona Mungu wa mahali hapa, amini ya kwamba ipo siku tu, yani utamuona. Yes. Haijalishi ni kwa aina gani, yani haijalishi unapita kipindi kigumu kiasi gani, yani haijalishi, wewe amini kwamba Mungu yupo. Amini Mungu wa mahali hapa yupo na anatenda. Kuna kipindi niliwahi kupita kipindi kigumu sana. Baba, niliomba hiyo siku ulinikuta hapa nimelala. Ulikaa pale, uliniambia hivi, usimsaidie Mungu. Nikawaza, nikageuka, nikakuangalia, nikasema kwa nini baba amesema hivyo? Ukasema hivi tena, narudia, usimsaidie Mungu. Nilijifunza kutokumsaidia Mungu. Hata wakati wa kuomba huwa nasema Roho Mtakatifu sema wewe, kwa sababu mimi kuna mahali nakosea, sijui kuomba ile namna ambavyo inatakiwa. Mungu, sitokusaidia tena kama baba yangu alivyosema. Toka hapo nimemwona Mungu akinivusha mahali sana. Neno lako lilikuwa kama mbegu bora kwenye moyo wangu. Nimekuwa nikitembea nalo, nimekuwa nikilisikiliza. Kuna mahali nikiomba, nikifikiri kwamba hapa naomba sana, nakumbuka baba alisema nisimsaidie Mungu, nisimsaidie Mungu. Na Mungu alinivusha kwenye kile kipindi ambacho kilikuwa kigumu. Sikujua nitapata wapi pesa niweze kulipa lile deni nilikwambia. Lakini Mungu alichofanya, yani kafanya tikitaka, ile hela imerudi tena kwangu na imebaki, yani wameendelea kusema nibaki nayo mimi. Wakati niliitafuta kwa shida na kuipata. Na ile pesa sio kana kwamba niliitumia wakati nina shida, hapana. Mimi Mungu kanibariki au kanipendelea, kila sehemu nikiwa kwenye kundi la watu huwa wananichagua kuwa mweka hazina. Sasa zile pesa zingine zinakuwa cash. Nikawa zikikaa nikianza kuhesabu zinanipaga mafua. Kwa hiyo huwaga nachukua natumia alafu baadaye na replace. Si nikasahau. Kwa hiyo nakuja kukumbuka siku ambayo sina pesa na wanazihitaji zile pesa. Nilikuja hapa. Baada ya pale nilipata pesa. Zile pesa nilipopata mimi nilitaka kuzipeleka zote kwao. Na before walikuwa wanaongea kwamba wanazitaka zote. Siku ya siku ilipofika bado wakataka mimi nibaki kuwa mweka hazina wao na zile pesa wanataka mimi nibaki nazo. Nikasema fungueni mkoba muweke, wakasema hapana, tulikuamini zitaendelea kubaki kwako. Nikasema sawa. Kwa hiyo nilimshangaa Mungu. Yaani ninamshukuru sana Mungu. Sikupanga leo kusema, lakini nadhani ilikuwa ndo siku yenyewe. Sikupanga kusema, nina ushuhuda mwingi, baba anajua. Nina ushuhuda mwingi sana sana sana. Lakini kwa hili nilisemaga nitaongea, na leo siku imefika nimeongea.
Wow.
Tusimwache Mungu jamani.
Wow. Piga Yesu makofi makubwa. Mshangilie Mungu kwa makofi makubwa zaidi.
Kuna anaposema alipitia kipindi kigumu sana, sio kidogo. Sio kidogo, alipitia kipindi. Unajua kuna wakati mtu unaona amepitia kipindi fulani mpaka akitembea unaona yani sio yeye. Sasa kuna siku nilikuja hapa kanisani. I don't remember kama yes, ilikuwa ni siku ya ibada eh. Ilikuwa ni katikati. Yes, ilikuwa ni katikati. Watu walikuwa wajaja. Nikamkuta mama amelala hapa. Anaomba muda mrefu. Mimi nimeingia, nimekuja nimekaa kwenye speaker, nilikuwa namwangalia kwenye speaker. Nikamwangalia tu. Muda mrefu sana alilala. Muda mrefu alikuwa anaomba sana. Nikamwamsha, Mungu akaniambia mwambie hivi asinisaidie kufanya kazi, aniache mimi nifanye. Nikamwamsha nikamwambia mwanangu, usimsaidie Mungu kufanya kazi. Kwa sababu anasema, nikamwambia usimsaidie Mungu kufanya kazi, anaweza kufanya yote yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe, usimsaidie. Mwache afanye Mungu. Mpatie uwanja Mungu ajiachie, ajipambanue. Akasema sawa, akamaliza maombi yake akaondoka. Leo ana ushuhuda, kavuka yale yote, yote kavuka, yote. Yote kavuka. Na sio hivyo tu. Next year 2025 utakuwa ni mwaka wa mafanikio yasiyoelezeka. Utakuwa ni mwaka wa kuchanua ambao huwezi kuuelezea. Huyu mwanangu anapokuja hapa kanisani alikuwa ni hafanyi chochote. Alikuwa hafanyi chochote. Alikuwa ni mama tu wa nyumbani. Of course ana maisha anafanya, lakini alikuwa yuko tu nyumbani. Mungu akaniambia huyu mwanao unamuona huyu ana kitu cha biashara. Nikampa neno la kinabii, neno, sikumpa hela, nilimpa neno la kinabii. Na nikampa neno, na hilo neno la kinabii likawa na ushauri ndani yake. Kwamba Mungu anasema hivi, alafu anza hivi. Ana biashara yake iko Mbezi pale na inafanya vizuri, iko vizuri. Na ninaitamkia kwa jina la Yesu, Mungu afungue milango ya Mbezi. Mungu akupe watu. Mungu akutambulishe. Mungu akuinulie wateja kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Ana biashara nzuri, inapendeza. Yaani ukienda inapendeza. Yaani ofisi nzuri, yaani ukikaa hivi inafanana na yeye mwenyewe. Nzuri sana. Kwa hiyo Mungu azidi kumpatia baraka. Hiyo ndio inachotakiwa. Yaani ukishakuwa na kuhani, mzingatie sana kuhani. Hebu muangalie jiatachi. Mbona watu wamejiunganisha na waganga jamani? Watu wamejiunganisha na waganga ise. Yaani mganga yeye mganga, kiasi kwamba akitoka mganga anafuata yeye. Kwa nini sisi Mungu ametupa watumishi waliobeba neema tusijiatachi na hao watumishi? Mungu ambaye anamtumia baba yangu ndiye Mungu ambaye atanipa.